Sheria ya Kiislamu kutuwekea jambo la ndoa ina makusudio ambayo kwamba imetajia. Makusudio ya ndoa ni matatu. Jambo la kwanza ambalo kwamba ndilo muhimu ni kuhifadhi kizazi na kuhifadhi asli ya mwanadamu. Kwa hiyo yote ambaye kwamba atakuwa ameoa kisha yeye aseme mimi nitapanga kizazi, watoto wawili wanatosha, ama wacha kwanza miaka 10 tustarehe, halafu baadaye tutazaa. Hii ni kuharibu makusudio na malengo ya ndoa. Jambo la pili ni kutoa maji katika mwili wa mwanadamu ambao leo yatabakia yatamdhuru mwanadamu, na ni hali ambayo kwamba yashuhudiwa wengi wale ambao kwamba wana matatizo, pengine migongo, pengine viuno, pengine mwili mzito, utakuta wengi wao ni wale ambao kwamba hawana wake. Jambo la tatu la mwisho ni kupata ile raha na starehe ambayo kwamba wengi huanza juu wakasema kuoa ni starehe. Kwa hiyo kwanza yeye hupigania starehe, hata yale maji kutoka pia yeye hajui kwamba kwake ni manufaa. Kwa hiyo la kwanza ni kuhifadhi kizazi, la pili ni kutoa yale maji ambayo kwamba leo yatabakia yatamdhuru mwanadamu, ima mwanamke au mwanamume. Jambo la tatu ni kupata ladha katika ndoa.